Mfahamu Mwalimu Nyerere na fikra za binadamu wote ni sawa na Afrika ni moja. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile, nikalipa hiki kuchukua kile. Yeah, ushindi ni papo hapo, ndani ya dakika chukua chako. Usikae kae hali ngumu ngumu, huku kila siku siku kuu. Boom pesa haina kutubu, mapena yako like boom boom. Kitonga na boom pesa, ushindi ni kila dakika.
April 13, mwaka 1922, alizaliwa Julius Kambarage Nyerere katika familia ya kichifu hivi. Akasoma mpaka Ulaya. Akapata ajira yenye mshahara mnono. Akaiacha na kwenda kupigania uhuru. Tanganyika tukawa huru. Lakini akasema, uhuru wetu hauwezi kuwa na maana kama wenzetu bado wanatawaliwa. Akielekeza nguvu kuikomboa Afrika. Tanzania ikawa kambi ya wapigania uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika. Urafiki Jazz wakamtia moyo Mwalimu kwa vibao murwa kabisa. Afrika ikawa huru. Oktoba 99 Mwalimu akapumzika kwa amani, akiwa maskini wa vitu na mali, lakini tajiri wa utu na watu. Siku ile Nyerere amezaliwa. Aliitwa Mugendi, yani mtembezi, au tuseme mzurulaji. Lakini mizimu hai ya ukoo wao ililikataa hilo jina na kuwashauri wamuite Kambarage, jina la spirit wa mvua. Wazee wakatii maana walijua nguvu ya jina. Mugendi akaitwa Kambarage, akaja na mvua ya uhuru, ikanyesha Tanganyika na Afrika yote. Mungu wa Afrika alitenda maajabu. Wazungu wakatudanganya tumuite mshenzi, na wakati wao ndo washenzi. Matokeo yake tunaitana majina ya kishenzi na jamii kufurika washenzi tunaomuenzi Nyerere kinafiki kabisa. Leo tunazo hadi kamati za fitina ndani ya vyama vyetu. Na wakati Nyerere alisema unafiki kwake mwiko, sio poa mjue. Katika tumbo la mama Nyerere walizaliwa watoto 8 na katika viuno vya baba yake walitoka watoto 25. Mzee alikuwa na wake 22 na michepuko 4 tu. Wote aliwahudumia kwa umaridadi kabisa. Sijui wazee wa zamani walikula nini? Imagine. Baba yake Nyerere alioa katika umri wa miaka 47, tena kabinti ka miaka 15 tu, halafu akazaliwa Nyerere, mkombozi wa Afrika hii. Kumbuka mama Nyerere alikuwa mke wa 5. Kwa hiyo yawezekana mzee aliendelea kuoa mpaka miaka 80, maana alikufa na miaka 82. Halafu wake zake wote waliishi kijamaa kwenye compound moja tena kwa upendo, furaha na utii. Na wakati jamaa yako kamke kamoja tu kanamtoa jasho mpaka kwake anapona pachungu. Anasubiri kakisinzia ndo anarudi kwa kunyatia kama kibaka wa TV na deck. Akiongezewa tuni tu ndo ataikimbia nyumba yake kabisa. Jamaa yako bwana, saluti kwenu wazee wa zamani. Baba yake Nyerere alikuwa chifu wa Wazanaki, lakini hakuwa na jina kubwa kama machifu wengine, yaani Mkwawa, Fundikira, Mangungu na Songea. Sasa sijui jina lake nalo lilichangia, maana anaitwa Kiwavi, ndo maana ya jina Nyerere. Alizaliwa kipindi cha janga la viwavi jeshi. Ilikuwa ni mwaka 1860. Zamani waliitana majina kulingana na majira uliozaliwa. Nyanzara alizaliwa wakati wa njaa. Mayila njiani na Mukiza wakati wa uponyaji. Wewe hapo, unajua maana ya jina lako? Tafuta ujue ili ulinge. Hata hivyo mzee Burito Nyerere kupata uchifu ilikuwa ni mpango wa Mungu Afrika tukombolewe. Maana uchifu wake ndio ulimpa Nyerere fursa kupata elimu nzuri. Mkoloni alianzisha shule za watoto wa machifu ili waendeleze uchifu kuliko kusomesha majitu nje ya system yakaleta shida mbeleni. Si unajua tena maskini akitokamwe wanasumbua hao. Hata hivyo pamoja na kumsomesha Nyerere mpaka Ulaya, wakamuongezea na PhD ya heshima, bado hakukubali kuwa kibaraka wao kama viongozi wengine. Walimsomesha Mandela akawalinda. Walimsomesha Kenyatta akawalinda. Walimsomesha Lumumba akawapinga wakamuua. Walimsomesha Kamuzu Banda akawalinda. Walimsomesha Mugabe akawageuka wakamuita kichaa. Walimsomesha Kwame Nkrumah akawageuka wakampindua. Sasa hivi Mchina anasomesha vijana wetu kwa kasi. Sijui nao wakimgeuka tawaua, maana hawa ndo viongozi wa kesho. Sijui usalama wa mali zetu utakuwaje. Mungu aingilie tu. Nyerere alilelewa katika mila na desturi za Wazanaki. Akachunga meno, akachunga mbuzi na ng'ombe, lakini hakuwa ng'ombe. Maana maamuzi ya waliochunga ng'ombe yanashangaza. Labda kwa kuwa walizoea kumpiga ng'ombe wa nyuma kwa kosa la ng'ombe wa mbele kuchelewesha mwendo. Nyerere hakuwa hivyo. Tangu shuleni mpaka Ikulu, alijipa muda kufikiri kabla ya kutenda. Muulize Tuntemeke Sanga wa Makete, atakusimulia. Nyerere alitafutiwa mke mapema, kabinti ka miaka 4, akakatosa kiaina, kaliitwa Magori wa Tiha. Hata alivyoanza kazi pale Tabora, walikapeleka akakasomea shule ya msingi kule, lakini Nyerere akakapeleka kwa mama yake Mwitongo. Nadhani ni kwa sababu dini ilimkaa sana. Nyerere alipenda sana kusali. Alitembea maili 4 kila siku kwenda kujifunza neno. Lakini kanda maalum raha sana, unazaliwa tu na kuandaliwa kamke. Unaweza kupara miaka binti kumbe ni mali ya mtu.
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani. Hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile, nikalipa hiki kuchukua kile. Yeah, ushindi ni papo hapo, ndani ya dakika chukua chako. Usikae kae hali ngumu ngumu, huku kila siku siku kuu. Boom pesa haina kutubu, mapena yako like boom boom. Kitonga na boom pesa, ushindi ni kila dakika.
Basi bwana, Nyerere alipenda kula sana mtama kwa sababu mtama una nguvu ya asili, walisema wahenga. Hata Kinjekitile Ngwale aliutumia kuwatia msukosuko wa Jerumani kwenye ile vita ya majimaji. Kuleni mtama wa jukuu zangu ili mpate nguvu za kuishi vyema na wake zenu daima. Pigeni uji wa mtama asubuhi, ugali wa mtama mchana, vitumbua vya mtama jioni na pombe ya mtama usiku. Mtaniambia. Huyu Nyerere huyu mwenye jina kubwa Tanzania, Afrika na duniani kote, alibarikiwa akili nyingi za darasani na maishani. Darasani aliwashangaza walimu kwa uwezo kujibu maswali kwa haraka na umaridadi mkubwa hadi kumrusha darasa. Alitembea umbali wa maili 25 kuifuata elimu. Alianza shule ana miaka 14. Labda ndo maana alijielewa. Ilikuwa ni mwaka 1936. Shuleni hakuwa na muda wa michezo. Yeye alikwenda kusoma na akasoma kweli. Hakuwa na mambo mengi kama wanafunzi wa siku hizi. Wana mambo mengi hao kama unga wa ngano ati. Mapenzi wao, michezo wao, utoro wao, wizi wa mitihani wao, uvuvi wao. Lo, au ni kwa sababu tunawapeleka shule wakiwa wadogo? Enzi zetu la kwanza ulianza na miaka 15. Unamaliza la saba na uwezo kutunza mke kabisa. Siku hizi la saba bado ni mtoto kabisa. Sijui tumekosea wapi. Bidii ya Nyerere katika masomo ilimng'arisha ndani na nje ya nchi. Mwaka aliohitimu shule ya msingi Mwisenge, aliongoza kanda ya ziwa na kanda magharibi katika mtihani wa taifa. Serikali ya mkoloni ikampa ufadhili wa kwenda Tabora Boys. Huko nako akapiga na kwenda zake Makerere Uganda. Makerere aliingia mwaka 1943. Huko ndiko falsafa ya mitizamo ya Nyerere kuhusu binadamu wote ni sawa ilikoanza kuonekana. Hata kazi alizozisoma zilirelate na fikra zake. Alimsoma sana John Stuart Mill. Huyu John Mill ndo aliyesema kabla hujafanya maamuzi yoyote yale, zingatia matokeo yatakayozalisha furaha kubwa kwa watu wengi. Nyerere alimuelewa sana huyu mshikaji na kuziishi fikra zake. Fikra hizi ndo zilimsukuma Nyerere kuacha mshahara mnono na mke wake na kwenda kupigania uhuru Tanganyika ili kuwafurahisha wengi. Lakini pia Nyerere hakuwa mtu wa tamaa ya mali na vitu, bali watu na utu. Nasikia hata serikali ilipotaka kumjengea nyumba aliwashushua na kuwaambia jumba lote la nini, kwani ye tembo? Duh, siku hizi kiongozi anamiliki nyumba kila mkoa. Halafu ni kubwa mpaka bombadi inaweza kupaki. Yani hapa tunamdhalilisha Nyerere mjue.
Pamoja na kusoma kwake hadi Ulaya, hakudharau tamaduni za kwao kama Okolo, yule mume wa Lawino aliyerudi Afrika na mishauo hadi Kero. Wanawake wote wasiovaa mawigi aliwaita washamba. Wanaokula kwa mikono badala ya vijiko aliwaita primitive, na wasiokwenda disco aliwashangaa sana. Okolo alikuwa limbukeni huyu. Nyerere alikuwa muungwana. Unyenyekevu wake ulimvutia kila mtu kutaka kufanya naye kazi. Halafu tangu shule ya msingi mpaka chuo kikuu kule Scotland, Nyerere alipinga unyonyaji na ubepari kwa dhati. Akiwa shule ya msingi alipambana na Herman Abdalla, mkuu wa shule, baada ya kula fedha za wanafunzi. Aliadhibiwa kwa utovu wa nidhamu, lakini ujumbe ulifika. Akiwa Makerere, aliandika barua kwa mhariri wa gazeti la Tanganyika Standard kulaani ubepari. Katika barua hiyo iliyochapishwa Julai mwaka 1943, alisema ni vigumu sana kupractice ubepari Afrika kwa sababu wa Afrika ni wajamaa kwa asili. Lakini pia mwaka 1951 wakiwa Scotland, yeye na John Keto waliandika makala kwenye gazeti la chuo kupinga mpango wa mkoloni kuingiza Tanganyika katika shirika la Rhodesia na Nyasaland. Huyu John Keto alikuwa mwanasiasa mzuri, sema alijikita sana kwenye ualimu, akabaki kwa daraja la wengine. Hilo ndo balaa la ualimu hapa duniani. Kamfundisha John Malesela, Paul Rupia, David Wakati, Jackson Makweta, Horace Kolimba, Julius Sepeku pale Minaki. Alifariki tarehe 26 Desemba mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 95. Alizikwa kwao Tanga. Alipinga pia unyanyasaji wa kijinsia kwa kuandika insha akionyesha application na falsafa za Mills katika haki za wanawake. Mara nyingi aliwa-challenge wanawake kama wanataka kuondoa unyanyasaji wa kijinsia, basi waanze na kupinga mahari. Katika hilo hakueleweka kabisa. Ndio maana mahari zinaendelea. Pamoja na harakati zote hizo, hakumsahau mama yake mjane. Hata siku ile ametoka Makerere, break ya kwanza ilikuwa kwa mama yake, akamjengea nyumba. Kitendo hiki kilimfariji sana mama yake aliyeachwa na mume wake mpenzi. Mumewe alifariki Machi mwaka 1942, Nyerere akiwa mwaka wa mwisho pale Tabora Boys, na alinyimwa ruhusa ya kuhudhuria mazishi. Baada ya kumjengea nyumba mama yake, Nyerere alirudi kufundisha zake Milambo Secondary School, enzi hizo ikiitwa Mtakatifu Maria. Milambo shule vijana watukutu kweli. Nakumbuka tukiwa pale tulijiita Milambo Men na Tabora School, tukawaita Tabora wavulana. Halafu Tabora Girls madem zetu. Ujinga mtupu. Nyerere akiwa Tabora alijiunga na TAA, alichaguliwa kuwa mweka hazina wa chama kwa sababu hakuwa mwizi. Alikuwa na wakina Chifu Fundikira. Wakafungua duka la ushirika na kuuza mahitaji madogo madogo kama sukari, unga na sabuni. Aprili mwaka 1946 alihudhuria mkutano wa TAA Dar es Salaam, mkutano uliotangaza rasmi kuingia kwenye harakati za kupigania uhuru. Hata hivyo, mwaka 1949 kwa ushauri wa Father Richard Walsh, mkuu wa shule, Nyerere alikwenda Scotland kwa masomo ya juu. Alipiga Masters of Arts degree pale University of Edinburgh. Aliwaza sana angemwachaje mama yake, lakini akapiga moyo konde. Akaenda Ulaya kwa sababu safari sio kifo. Ulaya alipiga vibarua mashambani kujiongezea kipato na kusapoti familia yake. Nyerere alimaliza masomo yake Ulaya na Oktoba mwaka 1952 alirejea nyumbani. Akajenga kijumba pale Musoma. Kisha akafunga ndoa na mpenzi wake Maria Gabriel kutoka kabila tofauti. Ilikuwa ni tarehe 24 Januari mwaka 1953. Alioa kabila lingine kwa sababu hakuamini katika ukabila. After all, Afrika hatukuwa na ukabila. Tulikuwa na koo, ukabila. Tuliletewa na wakoloni kutugawa. Baada ya ndoa, Nyerere walihamia Pugu, St. Francis College. Alikuajiriwa kwa kazi ya ualimu. Mwaka 1953, wakabarikiwa mtoto wa kiume. Wakamuita Andrew Burito na kufuatiwa na Anna Watiku, Anselm Magige, Johnny Guido, Charles Makongoro, Godfrey Madaraka, Rosemary Huria na Pauleta Nyabanane. Johnny tu ndo walifariki. Hakuna mtoto wa Nyerere aliyefia kwenye ndege kipindi cha vita ya Kagera kama ulivyokuwa unajua. Sijui ulizitoa wapi habari za uongo, Na kushangaa sana ujue. Aprili mwaka 1953, Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa TAA kutokana na umahiri wake wa kuongea na kujenga hoja. Julai 7 mwaka 1954, TAA ilibadilishwa na kuwa TANU. Historia ya TAA ni ndefu pia. Nitakuelezea wakati ukifika. Agosti mwaka 1954, Umoja wa Mataifa ulipendekeza Tanganyika kupata uhuru miaka 25 ijayo. Wazee wakasema acheni utoto. Wakamtuma Kambarage kwenda UNO kupinga hoja kwa hoja. John Rupia ndo alilipa nauli. Alikuwa na mawe usipime. Machi mwaka 1955, Nyerere akatinga UNO, akajenga hoja za utayari wa kujitawala mpaka UNO yote ikalegea. Mwingereza naye tumbo joto. Kunyang'anywa kitumbua na Mzanaki, mkoloni akashinikiza kanisa limfukuze kazi Nyerere asijeleta vurugu kama Maumau. Kanisa ndo lilimwajiri. Likamwambia achague siasa au kazi. Nyerere akachagua siasa. Mpendwa Fadhalinchi, tayari nimezingatia chaguo lililonipatia kati ya ajira yangu shuleni na wanachama wa TANU, na nimefikia uamuzi kwamba ni lazima nijiudhuru kazi yangu ya kufundisha. Aliandika Nyerere katika barua yake Machi 22 mwaka 1955. Ujasiri huu ni zaidi ya ule wa kuhonga mshahara mzima. April mwaka 1955, Nyerere akamrudisha mke wake kijijini Butiama Mwitongo, na Oktoba mwaka 1955 akarudi Dar es Salaam tayari kwa mashambulizi ya uhuru. Alizunguka nchi nzima akihubiri uhuru. Alitumia Land Rover la TANU. Mikutano ya Nyerere ilikuwa amsha balaa. Watu walifurika utadhani mechi ya Simba na Yanga. Alihamasisha matumizi ya amani badala ya nguvu katika kupigania uhuru na watu walimtii. Alimwiga Mahatma Gandhi, yule mpigania uhuru wa India, aliyeamini amani haiji kwa ncha ya mkuki na makali. Namkubali sana huyu jomba. Upepo wa Nyerere ulimsumbua sana Edward Twining, gavana wa Tanganyika, hadi na yeye akaanzisha chama cha United Tanganyika Party, UTP, ili kupambana na TANU. Twining alimtuhumu Nyerere kwamba anahubiri ubaguzi nchini. Nyerere akasema, tunapambana dhidi ya ukoloni na sio wazungu. Wazungu walifanya mengi mazuri, tatizo lao yaliwanufaisha wachache. Nchi ilikuwa na shule bora kabisa, wakasoma wao. Hospitali nzuri wakatibiwa wao. Huo ndio ukoloni aliokataa Nyerere, ingawa unarudi tena kwa kasi ya ajabu. Leo mtu anaheshimika kwa pesa na si utu. Sasa tunabaguana kuanzia mtaani hadi shule, misikitini hadi kwenye madhabahuni, hospitalini mpaka baa. Tunafundishwa kwa mitaala ya Cambridge na mitaala inayozalisha wasomi huru gerezani. Si rahisi sana kumkuta mtoto wa waziri, mzungu, muhindi, balozi na Mwarabu huko kwenye mitaala ya elimu bure, labda Mwarabu koko. Hayo ndo Nyerere aliyapinga mpaka kuwaita wakoloni mashetani na maharamia. Wakamshtaki na kumpiga faini. Aliwatukana kupitia gazeti lake la Sauti ya Tano mwaka 1958. Alipigwa faini ya shilingi 3,000 akazilipa. Bibi Titi Mohamed na wanawake wenzake wakafurahi mzee kukwepa kifungo. Walipitia changamoto nyingi wakati wa kupigania uhuru. Kuna wakati walizinguana wao kwa wao. Siku nyingine mkoloni akawazingua. Tutayaangalia haya katika sehemu ya pili. Usinichoshe, nisikuchoshe, tusichoshane. Mwandaji ni Dennis Mpagaze.